Ndugu zangu, kama mnavyofahamu kwamba hivi karibuni Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea kilio cha wana Kariakoo na Watanzania na hasa wafanyabiashara, swala ambalo sasa hivi kumekuwa na mwingiliano wa wageni wengi ambao kubwa wanakuja na ajenda ya uwekezaji, lakini kwa bahati mbaya uwekezaji wao hauakisi swala zima la uwekezaji. Wanapofika nchini, changamoto inayotokea ni kwamba wanashiriki katika shughuli zingine ambazo ni nje ya utaratibu wa uwekezaji, ambazo shughuli hizo hasa hasa zikiwa na shughuli za kufanya biashara za rejareja na kimachinga, na mwisho wa siku kuathiri mwenendo wa biashara kwa Watanzania. Hii imekuwa kero kubwa kwa wafanyabiashara, na katika hili kilio cha wafanyabiashara kimesikika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wafanyabiashara, Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, ambao mgeni yoyote ama mtu yoyote anapaswa kufanya biashara kulingana na maelekezo ya serikali. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema awali kwamba tumekuwa na wimbi la wageni ambao wakifanya biashara tofauti na utaratibu wa kisheria, taratibu na kanuni. Jambo hili limekuwa likileta kero kwa Watanzania na hasa kwa vijana wetu wafanyabiashara wazawa, kiasi kwamba inaleta athari katika upande wa mitaji yao, na mwisho wa siku tunaweza kutengeneza vijana ambao wamefilisika na kudaiwa na mabenki kwa wale waliochukua mikopo. Imeonekana hivi sasa kuna wengine wameanzisha magodauni na wanatoa biashara hizo kuleta katika maeneo ya rejareja na kuleta athari za kiuchumi ikiwemo kuto kulipa kodi. Jambo hili limekuwa jambo ambalo halivumiliki, na kutokana hivyo, kwa kutekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa nimepewa dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara kumsaidia Mheshimiwa Rais, na hasa upande huu wa kusaidia wafanyabiashara na kusaidia sekta hii ya viwanda na biashara kwa ujumla wake, nimeamua kuunda timu ya wajumbe, kamati maalum yenye wajumbe takribani 14, lakini hata hivyo nitaona kama inafaa 15, muda wote nitaongeza wajumbe wengine. Timu hii itafanya kazi ya kuhakikisha kwamba inaendesha zoezi hili ndani ya siku 30, kuja na taarifa ya kusaidia jinsi gani tutaepusha na tutaondoa changamoto hii kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wa Tanzania. Timu hii nitaipa adili rejea iende katekeleze kazi hii ndani ya mwezi mmoja na kuleta taarifa. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kufanya kazi nzuri kwa niaba ya Watanzania wote, na hii itakuwa reference point kwa maeneo mengine ya sekta nyingine. Ninafahamu kuna sekta nyingi zinaathirika katika jambo hili, si biashara peke yake kama za Kariakoo, lakini nafahamu kuna sekta za madini, sekta za miti na maeneo mengine zinaathirika katika upande huu. Eneo hili litatupa picha kama serikali ama na vile hali kadhalika kama nchi, jinsi gani kufanya kuisaidia nchi yetu, wananchi wake waweze kwenda sambamba katika kuhakikisha wanajenga taifa lao huku wakishiriki vizuri na uchumi wa nchi yao, na hasa ukiangalia kwamba serikali yetu imeweka mazingira wezeshi kwa watu wote, wadau wote na wale kutoka nje, imeweka vivutio mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara, kufanya uwekezaji, lakini wakifuata taratibu maalum za kiserikali. Kutokana na hiyo, nimeunda timu ifuatayo ambao ni wajumbe hawa wataunda timu ambayo itaenda kufanya kazi hii ndani ya mwezi mmoja. Timu hiyo itaongozwa na Profesa Edda Tandi Lwoga. Huyu ni mkuu wa chuo cha biashara CBE Dar es Salaam. Yeye ndo atakuwa ni mwenyekiti. Tuna imani kubwa kwamba weledi wake na uzoefu wake na taaluma yake, na hasa katika upande wa biashara, kwa sababu amebobea sana upande wa biashara, atatusaidia sana kuiongoza timu hii ambayo kama nilivyosema inaongozwa na Profesa Edda Tandi Lwoga ambaye yeye ni mkuu wa chuo cha biashara Tanzania, ambaye atakuwa ni mwenyekiti. Wa pili atakuwa Bwana Stefan Manongi Nyari. Huyu ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara ambaye yuko Wizara ya Viwanda Biashara. Yeye anaongoza kurugenzi hii ya biashara za ndani. Atakuwa ni mjumbe, lakini halikadhalika katika timu hii ndio atakuwa katibu wa kamati hii. Na tatu atakuwa Bwana Francis Malko Maro. Huyu naibu kamishna wa polisi, atakuwa mjumbe. Tunajua jambo hili litakuwa ni muhimu sana. Tunahitaji idara mbalimbali zishirikiane kuhakikisha zinatusaidia. Kwa hiyo mtu wa tatu atakuwa Bwana Francis Malko Maro, naibu kamishna wa polisi. Mjumbe wa nne atakuwa Bwana Kigongo Shire. Huyu ni naibu kamishna wa uhamiaji ambaye pia atakuwa ni mjumbe. Tunafahamu timu hii itahitaji watu wenye maarifa mbalimbali ya kuhusu uhamiaji.
Kwa hiyo katika eneo hilo tutakuwa na Bwana Kigongo Shire, naibu kamishna wa uhamiaji Tanzania. Mtu wa tano atakuwa Bi Latifa Hamisi Mohamed. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania, ni TanTrade, ambaye atakuwa ni mjumbe. Tunafahamu mamlaka hii ina kazi kubwa sana ya kuratibu masuala ya biashara Tanzania, na sababu eneo hili tunaenda kuhakikisha kwamba tuweze kutatua tatizo hilo, tumeona ni mtu muhimu kuwepo katika eneo hilo. Mtu wa sita atakuwa Bwana Gired John Terry, ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Tunafahamu masuala haya ni masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tulitaka tupate mtu ambaye ameshiba katika eneo hilo kuisaidia Tanzania, ambayo kuweza kufikia dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kuna saidia Tanzania. Eneo la tano, mtu wa saba atakuwa Geoffrey Nyaisa. Huyu ni mkurugenzi mtendaji au mtendaji mkuu wa mamlaka ya usajili wa biashara Tanzania, biashara na leseni, BRELA. Tukifahamu biashara zote zinataka mtu lazima apate usajili. Huyu atakuwa ni mjumbe wa saba katika timu hiyo. Wa nane atakuwa Bwana William E. Erio. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani FCC. Tunahitaji kuangalia kwamba masuala ya ushindani kama utaratibu huo biashara hiyo jinsi gani unaathiri ushindani katika nchi yetu. Kwa hiyo Bwana Dr. Erio atakuwa mkurugenzi ambaye atakuwa miongoni mwa tume, mjumbe wa timu hii ambayo tunaiunda. Mtu wa tisa atakuwa Bwana Teddy Frank Sikuruwasha. Huyu kamishna wa huduma ya ufundi, idara ya kodi za ndani, mamlaka ya mapato Tanzania, ambayo muda huyo huyu atakuwa miongoni mwa watu wataunda timu hiyo. Mtu wa 10 atakuwa Bi Zubeda Masudi, katibu tawala msaidizi upande wa viwanda, biashara na uwekezaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Huyu atakuwa miongoni mwa mjumbe. Wa 11 atakuwa afisa kazi mwandamizi, tutampata na katibu kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wa 12 atakuwa Bwana Elihuruma Mabelya, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, atakuwa miongoni mwa wajumbe wa timu hiyo. Mtu wa 13 atakuwa Bwana Rafael Maganga, huyu ni afisa mtendaji mkuu wa shirikisho la sekta binafsi Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation, atakuwa miongoni mwa wajumbe wa timu hiyo, kwa sababu wafanyabiashara yeye ni wadau wake wakubwa ambao anawasimamia katika upande wake. Mtu wa 15 atakuwa Bwana Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, tukijua yeye ndio mwenye mtoto wake, aweze kuwa katika ndani ya timu kuweza kushiriki vizuri. Mwingine Bwana Hamisi Livembe, mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania. Hawa tumeweka makusudi kwa lengo kuona kwamba timu inapofanya kazi wawe wana jicho la karibu kuchangia jinsi gani kuhakikisha tunaondokana na tatizo hilo. Hao ndio watu ambao takribani 15 ambao watakuwa katika shughuli maalum ndani ya mwezi mmoja kulisaidia taifa letu. Lakini hata hivyo, katika muda wowote ninaweza nikaongeza baadhi ya wajumbe kwa kadri itavyoonekana inafaa kwa mahitaji ya utekelezaji wa jukumu hilo. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kutekeleza wajibu wake kuisaidia nchi yetu. Katika kufanikisha majukumu yao, wataongozwa na hadidu rejea zifuatazo: kufanya utafiti wa kina katika soko, katika maeneo ya soko la Kariakoo kama eneo la mfano, as a reference point. Tunajua kwamba watasample hapa, watasample kama Tandika na soko la Ilala, waweze kuona kama ni reference point katika maeneo haya. Na vile vile watafanya kubaini ukubwa wa tatizo la wageni kufanya biashara nchini ambalo linaathiri swala zima la ajira kwa Watanzania kujiajiri. Katika eneo hilo watachambua vibali na leseni zilizotolewa kwa wageni na uhalali wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo wataenda kulifanya, lakini watachunguza sababu zinachangia wageni kupewa vibali na leseni kwa kazi za biashara zinazostahili kufanywa na Watanzania. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa jambo wataenda kulifanya kwa kina. Lakini tatu, wataenda kufanya kazi ya kubaini sekta na aina ya biashara na maeneo yenye changamoto makubwa kwa wageni hapa nchini. Tunatumaini eneo hilo wataenda kulifanyia kazi, ni miongoni mwa terms of reference au hadidu rejewa katika majukumu yao. Watachunguza utaratibu wa upatikanaji wa nyumba kwa wafanyabiashara wa kigeni katika maeneo ya Kariakoo na maeneo mengine yanayofanana na Kariakoo, na kubaini idadi ya wageni waliopangishwa na uhalali wa mkataba na upatikanaji wake.
Lakini watachunguza udhaifu wa mfumo wa upatikanaji na uwezekano kwa wageni kutumia njia zisizo rasmi kupata biashara, kufanya biashara hapa nchini. Eneo la tano ni kupendekeza hatua za haraka zinazoweza kuchukuliwa na taasisi ama idara za serikali katika kuimarisha udhibiti wa wageni katika biashara na ajira zinazostahili kufanywa na Watanzania. Hii itakuwa ni miongoni mwa jambo ambalo wataenda kulifanyia kazi. Watathmini utekelezaji wa sheria zilizopo, wapi mianya ipo, lengo kwamba kuweza kuboresha katika maeneo hayo kuwasaidia Watanzania. Eneo la sita ni kupendekeza mbinu zinazowezesha Watanzania kuongeza ushindani wao katika ajira ya kibiashara. Tunatumaini kwamba timu hii tusaidie sana kusaidia Watanzania waweze kushiriki vizuri katika biashara yao. Lakini wataenda kuangalia vile masuala, kubainisha masuala ya dharura yanayohitajika hatua za haraka, nini kifanyike kwa haraka. Hatuwezi kufanya kwa kukurupuka, sababu ni jambo kubwa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lazima lifanyike vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watupatie taarifa ya haraka nini kifanyike kutatua tatizo hili kwa njia za haraka, za muda mfupi na zile za muda mrefu. Lakini pia watachambua athari za kiuchumi, kijamii na kidiplomasia za kibiashara za ajira zinazofanywa na wageni. Hili tunatarajia wende wakalifanye kazi ya kutosha katika maeneo hayo. Lakini wataandaa andiko ambao kuonyesha kwamba chanzo cha tatizo ni nini na nini tuepuke katika siku za usoni kuhakikisha jambo hili tena halijitokezi. Lakini watafanya uchunguzi kwa mchango wa wazawa katika kuwezesha wageni kuanzisha na kuendesha biashara nchini, ambao manake hapo inawezekana kuna wengine wanatumia credentials za Watanzania, vitambulisho, NIDA ndugu yangu Mtanzania, lakini inatumiwa na mtu mwingine ambayo si Mtanzania kwa ajili ya kuhakikisha anasajili biashara. Eneo hilo nao watalifanyia utafiti wa kina kuona kati ya hao ni wangapi wametumia singe vitambulisho vya Watanzania wenzetu ambao wanafanya mambo yasiyo sawasawa katika kutoa zile credentials zao, vitu vyao vya utambulisho kwa ajili ya wageni waweze kupata biashara, kufanya biashara. Hii kazi kama nilivyosema itafanywa ndani ya mwezi mmoja, na timu hii itawezeshwa kwa karibu zaidi kwa ufanisi wake na chini ya ofisi yetu ya Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara, kuhakikisha kazi inafanyika ndani ya mwezi mmoja na kupata taarifa. Niwaombe ndugu zangu wafanya biashara, tuwe watulivu wakati timu hii inafanya kazi yake. Imani yetu kubwa, timu hii itatusaidia sio katika sekta ya biashara hizi zinazofanywa Kariakoo peke yake, isipokuwa itakuwa ni benchmark vile vile au reference point ya maeneo mengine katika sekta zingine mbalimbali ambazo Watanzania mbalimbali wanaona wanapata vikwazo katika utendaji wa biashara. Kama nilivyosema, kuna sekta za madini, kuna sekta za misitu, kuna sekta mbalimbali ambazo inawezekana katika njia moja nyingine Watanzania wengine wanaathirika katika upande huo. Kwa hiyo tuna kila sababu kuweka misingi ya utekelezaji wa majukumu yetu kuwasaidia Watanzania. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa, kwa sababu kuna terms of reference, adidu rejea zipo za kutosha hizi kuhakikisha wanafanya kazi yao vizuri. Ni waombe Watanzania wanapokuja kufanya kazi hii tuwape ushirikiano, na hasa wafanyabiashara wetu tuwape ushirikiano wa kutosha. Imani yetu kubwa ni kwamba hii sasa itakuwa ni mwanzo wa kutatua vya kutosha tatizo hili ambao limekuwa likiwakabili Watanzania wenzetu ambao ninyi wafanyabiashara kwa kiwango kikubwa. Lakini sio hivyo, wakati mwingine jambo hili lisiposimamiwa vizuri linaweza kuhatarisha hata usalama wa nchi. Kama tunakuwa na watu sengine hata kuingia kwao, sengine hawajaingia hata kwa utaratibu, wanafanya biashara bila utaratibu, mwisho wa siku hata usalama wa nchi unakuwa sio jambo jema zaidi. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba watu wote watatoa ushirikiano wakati timu hii inatimiza wajibu wake. Imani yetu kubwa, wajumbe wa kamati hawa wana weledi wa kutosha, watahakikisha kazi hii ndani ya mwezi mmoja itakuwa imekamilika, na mwisho wa siku kupata taarifa ambayo ina mapendekezo na maelekezo mbalimbali nini kifanyike kuhakikisha jambo hili sasa linakoma au linafika mwisho kwa lengo la kuhakikisha kuwasaidia Watanzania na wafanyabiashara wa Tanzania. Baada ya haya machache sana, niwashukuru ndugu zangu wafanyabiashara, wanahabari na Watanzania kwa ujumla. Imani yetu kwamba kazi itaanza mara moja. Mwisho wa siku ni kwamba tupate taarifa, tuwasaidie Watanzania ambao katika sekta ya biashara. Asanteni sana kunisikiliza. Niwashukuru sana jamani. Kwa hiyo timu imeundwa. Katibu Mkuu, ni kazi yako sasa timu hii, kazi watu waingie site, waanze kazi mara moja.
Naam.